Mambo gani ambayo huzingatia wakati unamfundisha mtoto masuala ya msingi ya kimazingira ambayo ni utunzaji wa mazingira kama ulivyosema, lakini pia sustainability kama ulivyosema.
Mhm.
Ni vitu gani huwa unazingatia?
Wakati wa kumfundisha mtoto kuhusu utunzaji wa mazingira, jambo la kwanza la kuzingatia, mtoto tunajua anajifunza kwa kuona,
Ndio.
kwa kuona. Yaani mtoto, yani wewe kama mzazi unatakiwa uwe example, a leading example kwa mtoto, uwe mfano.
Uwe mfano wa kuigwa. Okay.
Mhm. Ndio kama hivyo nilivyosema, uanze wewe uonekane unaekaeka mboga nyumbani, unalima kidogo majani, mboga mboga ni vizuri.
Mm, mm, mm,
Pia tunaita hizi kufanya outdoors, hizi wanaita kuencourage nini, yaani ni hizi outdoors za mazingira.
mm.
Mfano mzazi, unamchukua mtoto unampeleka mbuga za wanyama, anaona.
Okay. Lakini hiyo ni kwa wale wenye uwezo sasa. Kwa sababu mfano kuna wengine wazazi unakuta hawana uwezo huo wa kupeleka watoto mbuga za wanyama.
Mm-hmm. Eh.
Hao unakuwa unatumia njia gani au njia gani ambazo zinaweza zikawa rafiki zikamuencourage mtoto?
Okay, basi niseme hizi, yani wazazi kuweka ile interest ya outdoor.
Okay.
Sio tu mtoto kukaa tu ndani kwao, unakuta hajui kinachoendelea huko nje.
Mm. Uko nje.
Basi tunaweza tukasema haya, lakini kumpeleka hata hizi baharini, kuona mito.
Mm, baharini au sehemu tu za maonyesho mfano. Mimi nakumbuka wakati nakuwa kana kama maeneo ya Ukonga, kule tulikuwa tunaendaga ikifika sikukuu, tulikuwa tunaenda pale airport.
Ehe. Mm. Eh. Okay.
Tulikuwa tunaenda airport kwa ajili ya kufurahi tu, yaani pale airport pametengenezwa tu vizuri, mazingira mazuri, wametengeneza maua na nini.
Na mazingira yake yako. Mm.
Kuna watu walikuwa wanakuja wanauzauza pale ice cream na nini. Sisi kazi tulikuwa tunaenda tu, tunaenda tunakaa pale na tulikuwa watoto ni wengi na nafikiri hadi sasa hivi hiyo bado inaendelea, ni kama kadesturi hivi.
Mm. Mhm.
Ikifika sikukuu unakuta watu wanaenda hapo airport, wengine wanaenda Mlimani City, wengine wanaenda sehemu mbalimbali.
Mhm.
Nadhani hiyo haina gharama sana kama usema uchukue mtoto mpeleke Ngorongoro, mpeleke wapi.
Haina, Mm. Eh. Lakini sasa mzazi anaweza akaona haisaidii, lakini inasaidia, inasaidia.
Mm. Okay. Hata sisi tulikuwa tunafanya, tulikuwa tujui kama inasaidia, tulikuwa tunafanya tu na kumbe inatakiwa hiyo ifanyike.
Eh. Inatakiwa sana. Pia kuna ile yani hata ile kupeleka sehemu ambapo kuna maua mazuri, kuna nini, inasaidia.
Mm. Mm.
Unajua vitu vidogo vidogo vinamata sana kwa mtoto, vitu vidogo vidogo sana vinamata.
Mm. Okay. Mm. Ni kweli.
Kwa akiona kama hivi anakuwa anajijengea ile hali ya uelewa kwamba kwa hata mimi nikiwa mkubwa labda kama napelekwa sana baharini. Kwa sasa unapompeleka baharini sasa mzazi unatakiwa umpe na maelezo kidogo kuhusu
Mm. Kinachoendelea pale, kwa nini imekuwa hivi na nini, au hichi kimetengenezwaje?
ehe, kuhusu ehe, unamwambia labda ukifanya water pollution inakuwaje, yani mzazi unamuelewesha mtoto anakuwa anajua.
Mm. Ndio,
Sasa unatakiwa unampeleka huku unampa elimu.
nampa elimu.
Kwa pia kumpa hiyo awareness ya mazingira pia ni muhimu.
Okay.
Ehe.
Na ile inakuwa ni kwa kuona.
Na kwa kuona pia.
Mm.
Yeah.
Okay. Oh, bwana msikilizaji, hizo ni mambo ya kuzingatia wakati unampa elimu mtoto wako. Hii anaifanya Priscilla ambaye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni mtaalamu wa watoto. Yeye kwa upande wake anafanya, lakini pia wewe msikilizaji unaweza ukaiba nondo hizi kutoka kwa Priscilla, ukaweza kwenda kuziapply pia kwa watoto wako, wadogo zako, lakini pia hata wale watoto ambao wanakuzunguka, kwa sababu sisi tunaamini kwa kumuelimisha mtoto tunaelimisha jamii ambayo ni ya sasa, lakini pia jamii ijayo. Sasa tukiangalia time yangu bwana hapa sasa hivi ni saa 12 dakika 35, muda unakimbia kwelikweli. Lakini bado tuko na Priscilla, yeye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni mtaalamu wa watoto. Sasa Priscilla, wewe ushauri wako ni nini kwa watoto lakini pia kwa wazazi Hususani kuhusiana na utunzaji wa mazingira.
Mm. Kwanza kuna takwimu zilitolewa na shirika la taifa la kuhudumia watoto kwa jinsi gani wanaathirika na mambo yote ya mazingira in general.
Okay. Okay. Oh.
Ehe, na shirika linasema watoto bilioni 1, UNICEF hizo wanasema watoto bilioni 1 wako hatarini kwa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba mtoto mmoja kati ya watatu ulimwenguni wanaishi katika maeneo ambayo angalau majanga ya tabia ya nchi yanaingiliana.
Hizo ni takwimu sasa. Okay. Okay.
Na pia wanasema, na UNICEF imesema watoto 240 wamekabiliwa na mafuriko ya pwani, yani wameathiriwa.
Mm. Okay. Mm.
Ehe, labda watoto 400 wamekabiliwa sana na vimbunga.
Ndio.
Watoto milioni 600 wako katika hatari ya magonjwa ya kuambukiza na watoto milioni 815 wako katika hatari kubwa ya uchafuzi wa mazingira.
Mm. Okay. Ah, idadi ni kubwa sana.
Umeona? Milioni 815. Lakini hii yote sasa, hapo tunaingia kwenye ushauri wangu, hii yote inaanza na sisi.
Mm.
Yaani sio tu unakuta mzazi anasema shule itafundisha. Sawa, shule itafundisha ni kwa kiasi kidogo sana, lakini pia nyumbani ndio sehemu sahihi ya kuendeleza.
Mm. Mm.
Na pia wanasema haya mabadiliko ya nchi au hizi hali za mazingira ikiharibika hazina usawa.
Mm.
Unaweza ukakuta mazingira yameharibika au effect za mazingira imetokea nchi fulani, lakini hata labda nchi jirani na Tanzania, lakini hata huku wa Tanzania tunaathirika, japo hatujafanya huo uharibifu wa mazingira, lakini tunaathirika.
Mm. Mm. Wanaathirika. Ndio. Mm. Mm.
Na watoto sasa unakuta ndo hawaja participate kabisa, lakini labda utakuta immune zao ni ndogo, nini, ndo wa kwanza yanawashika haraka, lakini ndo wa kwanza kupata hizo changamoto na gharama ni kubwa sana ya kulipa.
Wanaathirika. Ndio. Ni ndogo tokea magonjwa yanawashika na nini. Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba inaanza na sisi wenyewe.
Inaanza na sisi. Sisi wazazi, sisi ndugu, walezi.
Ehe. Wa ndugu mlezi, tunatakiwa tuhimizane, tuhimizane.
Okay.
Na pia kama hapo nyumbani unabidi kuwa mfano, hiyo ndo cha muhimu, kuwa sana mfano.
Oh.
Unajua watoto muda mwingine sasa hivi unaweza wasihusishwe kwenye hayo masuala ya mazingira, wakaona ni vitu gani, sio sana, wakahimizwa sana kuwa daktari, yani mambo tu, yani mambo mengine lakini pia mazingira tunaweza tukaona kama ni kitu kidogo, ni minor thing, lakini ni kikubwa, kina impact kubwa sana.
Mm. Kwa mwanasaikolojia. Mm. Kina impact kubwa sana. Mm.
Mfano tunaweza tukaona wazungu wanashika hivi ua, wananusa sio ile hali yani kama wanafurahia harufu ya ua.
Mm.
Sisi huku tunaweza tukaona hii yani tunaona weird, vipi yani, lakini yani uelewi.
Mm. Tunaona huyu vipi huyu? Mm. Kama mzungu huyu hana kazi za kufanya. Mm.
Lakini sasa unakuta wazungu ile love of flowers waliokuwa nayo, kuna kitu walijengewa tangu wakiwa wadogo, kwa mpaka wanakuwa kile kitu bado wanacho.
Mm. Walijengewa wakiwa wadogo. Ndio.
Kwa sisi huku kwa sababu hatujawekewa hayo mambo ya mazingira, tunaona
Wanacho kuendelea kukua. Mm. Sasa tufanye nini ili tuweze kuwawekea sasa?
ndo elimu awareness itolewe. Yaani mzazi wasiseme, asianze kusema ah, mazingira au unakuta nyumbani atafanya house girl au dada wa kazi au kaka wa nyumbani.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Hapana, mtoto anatakiwa ashiriki
Ashiriki yeye kama mtoto kwa kile anachokiweza.
kama mtoto awe na part yake, awe na part yake.
Mm. Okay.